Hello guys, it's your girl De CoolKid and you're welcome back to my platform. Make sure you subscribe, like, comment and share, and most importantly, turn on the notification bell. My sister is here with me. She's so pretty. She's my younger sister. Acha introduce and then to straight to the point.
Saseni, I am Bahati. I came to visit her. It's been a while. And I think she's doing a good job. So make sure you subscribe, like, comment, share the link, and ensure that everyone gets this content because I think it's spicy. Yeah.
Yes guys. So Bahati, content ya leo ni nataka tumpigie Abe tumuulize amefika wapi kwanza and then tuone kama tunaweza kumprank. And the content it's all about Airbnb. Nataka kumwambia kuna mbaba amenipigia simu na anahitaji urgently.
Yeah.
Nataka kumdanganya my mom has been suffering from cancer na sijawahi mwambia, so nataka kama hivi 3 million. Obviously siwezi afford hiyo do. So wacha niende kwa mbaba for 2 days, 2 nights stand niweze kupata hiyo 2 million.
Hiyo pesa. Okay, sawa.
Wacha tuone kata react aje. Juu last time mazee tulivurugana guy.
Nilionanga.
And then unaona history ya Airbnb it is very sensitive because kanaweza jua tunaweza kuuliwa.
So, atajam. Yeah, we expect the worst, eh? Wacha tutaona though.
Anyway guys, wacha tuone.
Tutaona.
Stay tuned. Wait, twende, twende. Yes. So Baha kuja. Sasa wacha. Lakini na feel na tense.
I know, na get. So,
So wacha nimpigie simu nimuulize amefika wapi.
wapi?
Amefika wapi ndio nijue. Hiyo ni simu yako inaitana. Hebu angalia mwenye anakupigia ama ni mbaba, wewe umepata mbaba.
Hello. Sasa ni nani? Ah, amekata. Acha nizime actually.
Sawa sawa, sio mbaba.
Si mbaba si.
Aya, kuja basi.
Acha ni
So ni hivi, nataka kumdanganya kuwa mamangu ana suffer from cancer na nafaa kwenda India, tunahitaji 2 million.
Ala. 2 million.
Si ndio? Na kuna mbaba amenipigia simu ANB, ako tayari kunipea hiyo 2 million.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Taona, acha tuone vile kutaenda.
Wewe nasikia na tense wewe.
Najua.
Wacha nipigie simu nisikie amefika wapi.
Mpigie.
Lakini sinakaa poa hata nikienda huko.
Uko sawa sasa. Uko sawa.
Wow.
Mpige, mpige. I'm waiting.
Kwani simu yake ingi?
Ashiki simu mingi.
Haingii.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber.
Ashiki.
Ai. How comes?
Hebu angalia, hebu piga tena. Alikuwa na namba ngapi kwani? Kwa hiyo moja tu.
Acha tujaribu tena.
Ah, I can't wait kuona reaction yake. Venye ata react.
Mimi bounce.
Hebu angalia. Ameingia. Tena.
We, kitaumana guys.
Hebu tuone.
Hi baby, hi.
Hello mami, how are you?
Niko poa, umefika wapi?
Nalipa msee wa mtu mwenye huwa analeta.
Oh, sawa sawa. Sasa uharakishe, kuna penye nataka kwenda.
Usikii simu inakwama kwama hata sijui sababu ni gani.
Okay, pole, we harakisha. Si uko hapo nje?
Namulipa hapa juu, ameniachia hapa juu ako na customer mwingine wa kupeleka.
Okay, sawa sawa, harakisha basi.
Kuna shida?
Hapana, we harakisha, kuna penye nataka kwenda. Unajua sitaki kutoka kama huko.
Okay. Sawa, acha nimlipe basi nikuje.
Okay, mom. Bye.
Eh.
Mwa.
Unanipea bye na nakuja kwa nyumba surely.
Sasa bado bye, kuja tu.
Kwani mbona nikasa hivyo?
Awe kuja.
Okay.
We.
Tunaona venye atasema. Ata react. Anakaa ametense. Anafikiria unaenda wapi saa hizi sasa.
Wacha tuone. Sisi pia saharakisha. Aje tuko na shughuli.
Bana, muhimu sana. Shughuli important.
Ndio namsikia anaongea.
Yaani msikia hebu tuone venye ata react.
Feel at home.
Ni mpoa mwingine.
Umekuja wengi.
Hi, mmekuja wengi Sasa?
Si nimekwambia hiyo
Hebu acha tutaongea.
Pesa nayo inasumbua.
Oh, niko poa dadi.
Uko poa? Kwani unaenda wapi umeoga?
Hi Bryson.
Naona ameng'ara.
So mi Rosi, karibu.
Asante sana.
Karibu home.
Rosi, unaweza keti hapa? Oh, sijafunga huko hadi.
Eh.
Rosi, karibu sana.
Asante. Pia nitasema nimewaeka.
I think hapana, tutaharakisha hivyo tufanye shughuli mbili tatu. Nini unaenda wapi?
Anataka kwenda.
So baby, wacha nafika mahali hapa alafu narudi. Okay, naenda mahali for 2 days. Kuna job yenye nimeitwa for 2 days alafu narudi.
Job gani tena?
Actually babe, kaa chini.
Ni nini?
Wacha nikwambie kitu. There is something venye sijawahi kukuambia for a very long time.
What?
Sijui utanichukuliaje, but si fault yangu pia na usinijudge.
What do you mean?
Okay, mama amekuwa akisuffer from cancer na jana nilikuwa nimepigiwa simu na nikaambiwa imefika worse. So wanahitaji pesa ya kumpeleka India, 2 million.
Sasa si right time ya kwenda home. Si nimekuambia utulie kidogo, kuna pesa inaingia tunaweza tumia fare tuende kumuona pamoja. Ni si nilikuwa nimekueleza.
Hapana baby, nilipigiwa simu jana nikaambiwa the critical is condition yake iko very critical.
Okay, nimekuja na mgeni hapa, anafaa kushughulikiwa at least
It's okay, it's okay, Bahati yako hapa. Bahati, angalia mgeni, wacha mimi niende job ya 2 days.
Niko nataka kushughulikia.
2 days surely, mami.
And then I'll be back with the money, yes.
No, mami, 2 days. Ukaa we na mimi.
Hapana baby, si unajua hatuwezi afford hiyo do. Like nakwambia, ndo niende nipate hiyo do.
Of course mimi hatuwezi afford.
By the end of the week, mama anafaa kuwa amefika India.
Basi nilikuwa nimekuambia aje? Of course nilikuwa nimekuambia aje? Tunaweza enda tuchukue pasta muombe, anaweza kuwa sawa. Ni nini mambo unaharakisha?
Baby, kansa inaombewa. Like kansa inaombewa ipone. Ha, we una joke.
Baby, see it na joke. Okay, this is not the right way kwenda kama hatujajipanga. Tunafaa kupanga kila kitu ikuwe na mpangilio. Rosi, kama mgeni, kama mtu ako na shida ama kuna mgonjwa mahali, si mnafaa anataka kwenda nyumbani aende peke yake.
Lakini si anafaa ku
Mimi siendi nyumbani, siendi nyumbani.
Mnafaa muagree mnini.
eh,
Like
Kama ni kwenda nyumbani mwende mkaone mathe nyi wote.
Okay, sasa ni saa ngapi unataka kutoka?
kama ni kwenda kutafuta pesa.
By the time unafika kwa itakuwa saa 6 usiku surely.
sio hivyo. Okay, hiyo job inaanza leo usiku.
Mm.
Yes.
Job gani unaweza fanya for within 2 days umepata pesa ama within hours umepata pesa ya kupeleka mgonjwa hadi India surely?
Aki baby, maswali mingi ni kazi gani?
Baha.
Si uniache tu niende.
Mm.
Mbona mna make decision bila kuinvolve watu wengine?
Si anafaa kuambia, acha kuambia, like I think she's trying to ensure mama amepona haraka.
Si ndio?
Of course, shida zako ni shida zangu.
So si ati kwenda kumwombea. Lakini she's doing.
Take it easy, tutashughulikia. Wewe sienda nyumbani saa hii.
Wacha nikwambie, mimi si ati naenda nyumbani.
Ni nini?
I'm going to look for that money ya kumpeleka hospitali India. Si ati mimi naenda nyumbani, I'm not going home.
Unaenda kutafuta pesa wapi saa usiku? Ni usiku inaingia.
I have an appointment. Niko na appointment sasa usiku. Baby, mbona usielewe?
Kai!
Just allow me to go. I'll be back.
Appointment gani hiyo bibi sometimes appointment gani hiyo?
I'll be back tomorrow. Like bye, I'll be back tomorrow.
Ah, baby, hii mambo tunafaa kuelewa. Ni tunafaa kuelewana kwanza. Appointment gani itakulipa pesa within hours imetosha ya kupeleka nini mgonjwa hosi?
Si ni mimi ndo nimesign hiyo contract. Okay.
Ba.
Wacha sasa nikwambie.
Mnaongelea nini hapa? Contract gani?
Wacha akwambie juu sasa ni yeye anafaa kukwambia whatever she wants to do.
Okay. Unaenda nyumbani?
Hapana, siendi home.
Vitu unasema hata siniingii kwa kichwa.
Lakini okay,
Mtu gani?
kuna mtu amenipigia simu. Kuna mtu alinipigia simu ameniambia ako Airbnb niende nimuone. Alafu anipe hiyo do ya mom 2 million. Honestly baby, I need that money. Please usinikataze. Don't charge me.
Mtu yupi? Nani?
Okay, Joseph.
Huyu mwenye amekuwa akinisumbua inbox. Aliniambia niende nimuone Airbnb. Na ananingojea. Hata amenipigia simu some minutes ago. That's why I had to call you to make sure where you are. Yeah. Babe, wala usinicharge. Siko kupenda kwangu. I want to make sure that my mom is fine, okay?
Unamjua?
I don't know him, but I trust him.
Umepatana naye?
No.
How can you trust somebody mwenye hujaipatana naye surely?
Because venye alikuwa akiniongelesha kwa chats, I trust him. And I need the money. The big thing is here, mimi nataka do ya kumpeleka mom hospitali India. Do you get that? Like she needs the money. So babe, tuonane, mi acha tu mimi nifike.
Mambo ifanywe haraka hivyo, tafadhali.
Sasa ifanywage haraka. Imagine niko na appointment ya leo, leo usiku.
Lucy.
Mm. Na ni kazi gani hiyo? Tuambie Airbnb ni kazi gani hiyo umeenda?
Sasa nyinyi surely, sasa mbona mnacheka? Like I'm serious, I need money for my mom's treatment. That is what I need.
Kazi gani na mbona hukumwambia mchana before your appointment?
Okay. Nilikuwa nimesainiwa maid kwa Airbnb.
Ngoja. Kuna business mko naye? Kuna biashara mwenye unafaa kumfanyia ndiye akulipe ama? Anafaa anadili na nini? Tuanzie hapa, anadili na nini?
He's rich enough. That is the first thing.
Of course.
Yes.
Unajua somebody being rich, hiyo haimati. Anataka kukupea kazi gani ndiye akulipe hiyo pesa?
Sinaenda kupanguza tu nyumba, hiyo nyumba yenye atakuwa ametumia na watu wengine.
In 2 days you get 2 million.
Yes.
Lucy. Guy, Airbnb
Hey. 2 million in 2 days.
Si ndio kwani?
usiku
Two night stand baby.
msichana 2 days 2 million.
Si ndio kwani si one day 1 million, 2 day 2 million, 3 days. I can even extend 6, 5, 10 days.
There's something which is not adding up.
Said there is something that is not adding up. I'm serious baby. I need to go. Hata ndo wana text tena. Baby.
Baha, mlianza maneno saa ngapi?
Mm. Yeah. Si mimi nimekuja kumvisit and I think it's a good idea juu.
Si ndio Baha?
Naona anapata kama atapata do mapema the better. You don't even have to ask questions or
Hata mimi nitapata namba tena.
Sikiza.
anything.
Unajua, hebu rudi keti.
Si angemwalert mapema anaenda.
Kwani kutoka mchana amekuwa wapi anakuita usiku?
Like baby, kazi ni ya usiku. Macustomers wakishamaliza, akishamalizana na customers wake, ni mimi niingie kwa hiyo room, niingie hapo nimfanyie massage alafu nifagie hiyo room. Kwani kuna shida?
Airbnb.
Massage.
Kwani si ndio?
Airbnb. Na hii mwili yako hata shida ikitokea surely na siku hizi fanya Airbnb ni dangerous kufika huko surely.
Ananihitaji. Babe, naweza jiprotect. Si unaniaminige?
Protect gani?
Baba wewe pia sasa unasema.
Of all the things, yani juu ya ugonjwa kidogo unataka tu kufanya fit.
Ugonjwa kidogo. Yaani unaita mamangu kuna ugonjwa kidogo, kukuwa na kansa ni ugonjwa kidogo, si ndio? Kukuwa na kansa ni ugonjwa kidogo.
When you compare whatever you are trying to do and the huu ugonjwa, nini more dangerous surely?
My mom is very sick. Na alizidiwa jana nikapigiwa simu hata sikukwambia. Sasa formation imenitokea na kwambia chenye nakwambia alafu unanikataza. So unataka mamangu akufe. That is what you've been wishing for, si ndio?
Mi sijakukataza. Is the condition, is the situation.
Then let me go.
Sasa usiku unaenda wapi?
Appointment ya kwanza inaanza saa hii usiku. So unataka tu 1 million iende tu hivyo juu yako.
Mbona hukumwambia jana after umepigiwa simu mum ni mgonjwa?
Sikupigiwa simu jana.
Eh,
Okay, kwa mom nilipigiwa simu jana.
eh.
Na unajua tuna pesa enough. Siwezi nikadanganyana ati we have something.
Ungemwambia umuelezee pengine hata yeye angetafuta means.
Angetafuta means wapi? Ungetafuta means, ungeenda upige watu 1 million picha.
Si utulie. Si utulie, tutaona way forward.
Hapana, hakuna cha kutulia.
Nimekuambia tunaweza pata pastor muombee.
Hii ni story nakwambia. Si unasikia Lucy?
Pastor haezi.
Pastor.
Hata kama ni wewe Lucy, surely opportunity kama hii mamako, your mother is very
Eh.
Eh.
sick, be in my shoe.
You'll do everything you can.
Mtu ameamua kukupatia 2 million for two night stand.
Eh, lakini 2 days. Eh, that's tricky.
So you want to go for 2 days ukue mahali sijui? Okay, tutaenda, tunaweza na wewe nikupeleke.
Hapana baby please, that is appointment ni nilisign contract ya mtu mmoja, sikusign ati nitakuja na bodyguard ama nitakuja na nani.
I'm not going with you as a bodyguard.
Juu mimi wananiamini.
No. Mami, sikiza.
Ni nini sasa, mbona unanishikashika kama unataka
Siendi na wewe kama bodyguard. I'm just trying niende na at least nione mahali umeingia, nikae hapo nje nikungoje.
Si ni kwa mlango, kwani Airbnb mlango zao si ni mlango kama hii yetu? Yaani unafungua hivi unaingia unapatana na yaani ni place.
Ah, it is not adding up, uendi mahali. Hata tutaona solution ya madhe kukua nini atibiwe.
Aki babe, hapana.
Ah, sikiza mami, unajua ni better unisikize.
Mimi hakuna kitu yenye nakusikiza. Yaani unataka umekuwa ukiwish mamangu akufe. Si bado nilikwambia.
Nani amesema hivyo? Ah, nani amesema hivyo sasa naona unaanza kuleta stories zenye sijasema.
Si nilikwambia.
Nani amesema hivyo?
Na mimi hakuna siku yenye nimewish mamako akuwe mgonjwa. There is no day. I love your mother so much. Now my mom is very sick, nakwambia nataka I can do anything for my mother.
Mimi sijasema namchukia.
Umesikia?
Nikwambia unaweza ngoja kidogo tupange maneno.
Lakini wewe kunikataza, mbona unanikataza? Like mbona unanikataza? I want to understand why.
Baha.
Mbona unakataa?
Si umuongeleshe kidogo. Nini? Lucy, mimi nimekuja.
Unajua kitu mbaya inaweza kutokea tusikie, ah, huyu ameenda hayuko, wasikia watu wanauliwa kwa Airbnb.
Ah.
Mimi niuliwe?
But she's trying to risk.
Mimi ndo muue?
She's trying to risk everything she has to save her mother.
Yes, for my mother. For my mother's sake.
So me, I'll do anything for my mother, whatever it takes.
But what if she go and risk na apotelee hivyo?
Hakuna kitu kama what if. I trust that guy. Mimi ni mambo anaingia hapo kwa hiyo room naanza kupanguza uchafu zao.
Mm.
Kwani kuna shida? Kupanguza uchafu ya mtu for 2 days inakupatia milioni 2.
Ulimuita aje John? Umeiona huyo John? Alimuita aje John?
Mm-mm.
Joseph.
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 Joseph. Umeona huyo Joseph surely?
Sijai muona.
How can you trust somebody mwenye hujaimuona? Kwanza ya BNB ya wapi?
The guy is very humble.
Ya wapi?
Kwani South B hapo jui? 50 bob hadi hapo. Na imagine narudi na 2 million alafu unanikataza. Unataka tu nikufe pua. Umeshinda tu hapa nikae pua. Mamangu pia akufe.
Mimi mwenyewe sijajua mahali unaenda. Okay, unaweza nipea namba hiyo at least nibaki nayo for in case.
In case ya nini? Unampigia kama nani?
Sasa ataanza kufeel nini huyo msee ataanza kufeel pressure ama anything, ataanza
Eh.
Na uko sure aje hiyo 2 million atapewa?
kufeel
How sure are you?
I'm 100% sure.
How?
Kwani mtu kwenda pale kulala na huyo mtu for 2 days kwani kuna shida?
Ah.
Eh, kulala tena. Ah,
Ah, kwenda kupanguza.
Kwani mmekuwa mkisema mambo ya kulala? Si kupangusa nyumba tena?
Sio kulala na huyo mzee, ni sinaenda kupanguza nyumba after.
Bana usinipime.
Si after kulala si tunapanguza nyumba.
Usinipime bangi sawa? Usinipime bangi. Ba, alikuwa amesema nini?
anaenda kupanguza nyumba na kufanya
Kupanguza nyumba.
Mahali ya kulala imetokea wapi?
massage.
Sasa si hiyo imekuwa slip of tongue. Sasa kulala na mtu kwani kuna shida? Kulala na mtu for 2 days upewe milioni 2.
Uendi mahali.
Mi naenda.
Uendi mahali.
Na nikataza nisiende na ni haki yangu. Ni haki yangu hata sio haki yako. Alafu unanifungia mlango.
Rudi huko, uendi mahali. Sitaki tukosane na wewe.
Mimi hakuna venye naenda.
Tafadhali. Niko na shughuli nimekuja na Rusi, tunafaa kwenda mahali tufanye shughuli.
Hapana. Hakuna.
Tafadhali kama hii ndio uliniitia hapa, uendi mahali. Ama nipe namba ya brother yako niongee na yeye ndio utoke kwa hii nyumba uende. In case anything happens to you, nisikuwe judgeable.
Sikupei mtu namba yoyote.
Nasikia? Nisikuwe mimi naweka waragoma.
Hata kwanza nikienda huko si ni mwili yangu ndo naenda kukulwa.
Guy.
Sio yako.
We, ongea vizuri.
Ni yako.
Itataka
Mi naenda tu kupanguza uchafu ya watu. Sasa kumkula sasa imetokea wapi?
nani amesema, nani amekusemea hiyo kitu?
Unaniwishia tu vibaya.
Ama you are trying to tell me in direct that unaenda kufanya malaya hapo nje. Auende mahali, toka, ingia hapo ndio ubadilishe nguo.
Mimi unaniita malaya?
Ingia hapo ubadilishe nguo. Ingia huko, uende mahali. Timuti eti wewe umejipanga umejipanga sasa unataka kutoka kwenda.
Si unaona bao, unaona venye ananiti.
Naona unafaa kwenda.
Baha, hii ndio ulikuwa umepanga.
Mimi I think she wanted to do something for her family. So me, I cannot stop someone who wants to do something for her family.
Yes.
And it's okay for her to do anything.
At least una reason kama mtu mkubwa.
Do something for family. What are you trying to do?
Baha unampoteza.
Kwenda kufanya ba nisikue na kurespect kumbe unakuanga unatumia akili kama nini fagio.
Mimi ni best yake. Unajua friends support friends. Friends support friends. Me, I'll support my friend to do whatever she wants for her family.
Bana, nimekuwa ni kurespect sana. Usije ukanikasirisha.
Mbona unampoint na yeye ni mdogo, alafu unampoint hapa?
Hii ndio mlikuwa mmekipanga kwa hii nyumba.
She's misleading you.
That's why umenicall hapa umeniharakisha hadi.
Hebu bana nisaidie simu yako.
Mimi si mislead anyone.
Kwanza unafikiria sijacram namba yake, nimecram.
Si
Nipe simu yako.
Hebu ingia hapo toa hizi nguo
mislead mtu.
Singi.
tafadhali.
Singi.
I don't want to use any force on you. Hebu ingia huko toa hizi nguo.
Singi.
Pita huko toa hizi nguo.
Singi.
Pita huko toa hizi nguo.
Unanikataza milioni 2, wewe unanizanipea milioni 2.
Eti mtu tunataka kwenda kulala na mtu akulipe. Mtu mwenyewe hata hujaimuona. Sasa tumepatana naye kwa simu.
We mwenye umekuja hapa na Lucy nimekublame, nimekublame na Lucy.
Nimefanya makosa gani? Umesikia nikisema naenda kulala kwake?
Lucy mmetoka wapi?
Eh, tumetoka tu biashara.
Ah.
Biashara. Kwa hivyo mimi nikienda biashara niko na shida, si ndio?
Biashara gani?
Mimi
Niko na Rusi hapa, si unamjua? Sasa hata akinifanyia kitu mbaya, si unajua mara nampata.
mimi nakujua. Lucy mimi nakujua. Do I know you?
Nini shida ya huyu?
Unijui tena?
Excuse me. Baha, huu ni nani?
Mi sijaimuona.
Hebu tushushe, mimi sikujui. Umetoka wapi? Kwanza ushampea ugonjwa. Umepewa ugonjwa umekuja nao hapa.
Tumetumia protection.
Si unasikia?
Yes, sikia sasa.
Si unasikia? Si unasikia Baha?
What is happening?
Alafu mimi nikitaka tu kwenda naenda kupewa 2 million unanikataza.
Sikia.
Airbnb, an expensive house hata kushinda, iko na kila kitu. Hadi unapanguzwa
So ambia tu wazazi.
Okay.
pupu.
Say whatever you say, but you're not leaving this house. That's what I've said.
I'm leaving.
Na nimesema in capital letters, hautoki hapa ituenda kulala na mtu mwenye hata sijui, hata sijui muona. Mwewe mwenyewe hata humjui. How can you trust somebody, a stranger?
Namtrust. Hata nikikufa si ni mimi ndo nakufa, sio wewe.
Ingia huko toa hizi nguo alafu ufanye ka nimesema toa hizi nguo, hakuna mahali unaenda.
Sitakaa hapa nikishinda nikikuchunga usiende mahali.
Si Baha ni friends ni kusapotiana.
Hiyo ndio umeniitia hapa.
Yeah, mi namsupport. Whatever she wants to do.
Baha. Baha nisikufukuze.
Mimi I'm just here to support her.
Unataka kumfukuza mtoto? Wewe uko na mchezo.
Na nani alikuwa anaguzaguza hizi mara laptops hapa?
Sasa unauliza nani? Siulize Lucy.
Fanya aje? Nimesema aje? I want to do some business ziko important. Kama huwezi ngoja tutafute pesa, sikiza.
Mimi business yangu haiko important. Sisikii.
Kama huwezi ngoja tutafute pesa yenye ina right way tuchukue madhara wasi pana. Usimpe stress.
Unajua hata maybe pengine ni mimi nitampea hizo pesa mutoe mathe hosi.
Wewe uko na pesa.
Unatoa wapi pesa?
Wewe ati sikia mwenye anaongea ati ako na pesa.
Unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani? Uko Illuminati?
Yo.
Uko Illuminati?
Bwana usiongeleshe watu vibaya.
Ah, niko na pesa zangu.
Huwezi jua kesho ni nini, nani atakusaidia kwa hii life.
Eh.
Kesho ni hiyo kesho, huyu msichana ana pesa, ako na pesa ya kupea. Si ulienda kumpiga picha?
Sasa juu nimevaa hivi.
Si ulienda kupigwa picha za 50 mara mbili? Hiyo ni 100. Umetengeneza pesa ngapi tangu?
Si ni kumsupport hiyo kazi yake.
Bwana usiongeleshe watu vibaya mamu. Ni nini shida?
Mimi nataka kwenda Airbnb.
Nimesema uendi mahali. Kwani ni
Hata hutaki hata mtu hata aende aoge na hiyo shawa moto. Nashinda tu hapa nioge na maji baridi.
hiyo shawa inakuanga hapa ni baridi, si ndio?
Hiyo shawa kule hadi unaoshwa mgongo. Sasa nimepata tu chance kidogo ya kwenda kuoshwa hadi mgongo.
Nimesema uendi NB yoyote, uendi.
Niende nichinje kuku, utaki.
Uendi.
Uchinje kuku ama uchinje.
Wewe na Baha na hizo akili zimeoza nitawachapa honestly.
Bahasi friends ni kusapotiana.
Yeah. Mimi I'm here to support my friend. I'm not committing any crime.
Baha. Baha nitakufukuza nje.
Eh.
Can you mind whatever you're saying? Huwezi mwambie eti kwenda kuona mtu mwenye hujui in a private place ni dangerous.
Ina depend na naenda kuona. Kama huyo msichana namtrust ni sawa.
Mimi namtrust.
Kuna instinct, women we have instinct. So lazima nitajua huyu msee siwezi mtrust.
So mimi ndio niko na makosa hapa. I'm trying to help you but unaona kama mimi nipe namba ya
Wewe msaidie.
Mi Bahanda ananisaidia.
brother yako nimpigie. Nipe namba ya brother yako nimpigie nimwambie unataka kwenda mahali unaenda.
Sinaenda yeye Airbnb. Asinisumbue.
Nipe namba ya brother yako.
Sina.
Eh.
Chukua simu. Nipe namba ya brother nimwambie unataka kwenda Airbnb na ukitoka hapo usirudi hapa. Toka. Nipe namba. Nipe namba ya brother yako. Nipe namba ya brother yako.
Mpigie suko nayo.
Ama akienda I'll be held accountable.
Toka mwende nyinyi wote, toka.
Bako hapa.
Toka mwende nyinyi wote, toka. Hata simu yangu enda.
Si tunaenda.
Toka enda.
Chukue bag. Chukua bag tuende.
Nipe bag.
Hakuna kwenda chukua kutoka kwa nyumba, toka uende fanya uko hivyo nisikupige bure.
Si ni Airbnb 2 million. Kwani unafikiria ni jokes?
Enda. Na ukikata miguu sikuja hapa.
Utakuja nini atakuwa ashakatwa miguu.
Hebu nisaidie hata fare.
Nimesema utoke uende. Wacha
Kwani si umefanya kazi leo? Like si umefanya kazi?
toka, toka enda. Mimi sitaki nikupembeleza hapo, hutaki kunisikiza. Siku unaona kama naku.
Nisaidie basi maji nikunywe. Sasa ona umeumiza hadi mtoto. Guy.
Unaniumiza.
Toka enda mkiendanga, sitaki kuona mtu hapa.
Sasa ona umeumiza huyu mtoto. Ah.
Nimesema toka uende.
Sasa ona ana bleed mguu. Unaumizaje? Like sasa ona, we unakaanga aje saa zingine unaumiza mtoto mguu.
Lucy.
Hadi umemrarulia nguo.
Chukua bag. Acha nichukue bag, nichukue bag tuende.
Nitakupiga. Nitakupiga. Toka uende.
Kwani hakuwa amekutumia fare?
Kaa chini. Hebu mnipe fare.
Toka uende nisikupige bure, toka uende. Toka uende. Toka uende.
Alafu Lucy anakutetea.
Unanitetea hadi.
Si lazima nimtetee juu ni rafiki yangu.
Mbona anataka kufanya vitu zake?
Baby, sitaki kutumia any force on you. Can you get out?
Mimi sitoki.
Si unataka kuenda? Si unaona mimi ni mjinga?
Mi naenda wapi? Mi naenda wapi?
Si unaona mimi ni mjinga? Toka uende.
Mi siendi. Mi nilikuwa naongea naenda wapi?
Baha. Mbona kwa sina kazi ya kufanya?
Sasa si umemchukulia simu, umemchukulia bag, si umpe vitu zake aende.
Okay. Kenye mnasema ni ukweli.
Eh, ni ukweli.
Anaenda Airbnb.
Yeah. That is what she told you from the beginning. So sijui mbona.
I think kila mtu ameona. Uzuri niko na witness hapa and I've recorded everything.
Sawa sawa.
Unatutishia hapa.
Sina kutishia, shika. Toka.
Nipe, si nimechukua.
Toka, enda. Ni simu nataka. Toka.
Sinaenda.
Enda.
Hebu acha hata nikupigia mwisho.
Enda!
Upate namba yangu.
Enda.
Jaribu kunipiga na hiyo kitu, nadhani mkono wa serikali ni mfupi.
Enda. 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 Sasa kunisumbua akili na mimi niko na shughuli zingine
Kwani unafikiria si unaona ma John Matara wengine wako hapa ndani. Wewe ndio John Matara, unataka kuniua hapa kwangu, si ndio? Unataka kuniua. Niue basi. Kuja uniue. Kuja. Kuja uniue. Si basi unaona nataka kuniua. Niue, tuue sisi wote.
Watu wengine sijui mnatumia akili gani.
Umekuwa John Matara, si ndio? Unanishikia babu unataka kunipiga nao risasi.
Mimi sijui nani?
Mi niende wapi na hii mvua yenye nataka kunyesha? Wewe uko na mchezo.
Lucy.
Na si ukuwa unataka kuenda, si unaenda tu.
Lucy.
Eh?
Hebu nichukue kitu hapa tuende. Ngoja nichukue memory card tuende.
Ati sasa Lucinda ako muhimu. Mi siko muhimu. Itaisha tu. Unafikiria hiyo 2 million sitapata, nitaendea.
Tumia akili kama mtu mwenye anatumia akili, acha tumia akili ukiogopa baba.
Unaniita babako? Basi unaona ameniita babake.
Nasikia.
Na una support kiujinga aje shwari.
Mimi si ni best yangu.
Si unyamaze. Si unyamaze.
Me, I'm here to support my friend. That's why I'm here.
Yes, darling.
Full support, full support nowadays.
Hebu kwanza kuwa mtu mrefu ndio uniongeleshe.
Full support and full force.
Yeah. Eh.
Amenikataza. Hata wewe ndio ulinunua hii bag, alafu unanirushia.
Nipe memory card mahali umeweka kutoka hapa juu.
Mwanaume.
Unaniuliza mimi najua hizo ni nini? Uliza John Matara.
Ya watu wengine sijui wanakuanga aje. Ndio hii. Rusi, hebu tuende tupige Swahili.
Si tuende watu wanaenda Airbnb waende.
Hello. Si amenikataza nisikuje. Si ndio? Sasa mimi sijui nifanye aje ama busu unitumie tu hiyo pesa juu mamangu hata anaweza kufa kesho. Si ana wish tu mamangu akufe.
Mbona unaongea na simu yenye haongei?
Simu gani haiongei?
Acha kunipima akili. So unadhani nacheka, si ndio?
Kwani wewe hujui jokes?
Jokes gani wewe wakati unasema unaenda kwa Airbnb? Is this how you pretend that it is small girl with big God? Kumbe big God ni Airbnb.
Sasa iko shida iko wapi?
Hata nashindwa cha kukwambia. Nimeenda nimekupea space utoke uende.
Hata pia mimi nilinunua kamera mpya ndio ile pale imekushika evidence yote. Mmeona guys, alikuwa anataka kunipiga na nini? Na bulb. Angalia pale wakuone. Guys, ni yule Lucy pia. Lucy kuja hapa, Lucy.
Ni nini? Na si ni biashara tuko.
Kuja hapa. Kuja hapa, angalia pale juu. Angalia pale juu.
Nini?
Guys, I hope mmemuona. Ni yeye. Ni yeye. Ukisikia kesho Lucy ni huyu, huyu ndamteka nyara. Unadhani mimi sina pesa ya kununua kamera?
Enda ku.
Pia mimi niko na do ya kununua kamera.
Unajua ile inaweza pasulia, inaweza ipasulia kwa kichwa yako. Nitakupiga hiyo forehead.
Sasa baba, unaweza fikiria mimi naweza enda huko, alafu nichinjwe kaa kuku. Alafu unavunja mtoto mguu hadi umemrarulia nguo.
Wow. Yeah, we got you.
Anyway, ilikuwa tu ni prank Lucy. Hebu rudi ukae hapa chini.
Eh, umejaa mfuko.
Hebu kwanza unipe hiyo 2 million. Si amesema anaweza nipea hiyo 2 million. Hebu nipe hiyo pesa.
Yeye mko na ujinga.
Hatuna tufukuza bei, yani unaweza nifukuza kwangu. Like mbona unanifukuza?
Turushanisha nje kama takataka.
Anyway, sisi tulikuwa hapa tu kwa support girl child.
Oh, yeah.
Airbnb mtachinjwa. Mtachinjwa kama makuku na makondoo hapa nje.
Anyways, guys, thank you so much for watching.
Yes.
Nimemnasa na imeingiana. Si mnaona venye Bahana ni support.
No support all the way.
Full force.
Yaani nimesikia kupiga kama mtu kafupi.
Hata nilikuwa nimefikiria utambeba umrushe nje.
Don't do that to your friend. Don't do that.
Unajua nilikuwa nafikiria kumpiga kwa kutoka juu nikawa itakuwa madharau sana.
Mungu Don't support your friends to make nini the wrong decisions.
Yaani nafikiria hao watu wana reason kweli ama wanatumia akili kama mchanga.
Bahati wewe ni bad.
Kwanza hebu ambia Lucy nipe 2 million.
Hakuna 2 milioni.
Sasa si
Ulisema napiga wapi picha ya 50-50. Ruhusi tu nikupiga picha unipe hiyo 50
Tapiga
mpaka ifike 2 million.
bob.
2 million.
Lazima ifike, napigwa picha mpaka zifike 2 million.
2 million pics.
Sawa tu. Yaani ile time sijajipanga anything. Unajua vile nimezunguka shule kwa town alafu kutafuta, alafu na nipigia simu umefika wapi harakisha. Kumbe
Sasa niko naenda Airbnb, kwani hutaki mimi nienjoy fresh air?
Okay, enda unangoja nini siende?
Wewe sitaki jokes.
Nimesikia ni nini shida?
Unanichosha. Pia mimi nimenunua kamera mpya ndo ile. Si nimekusaidia, nimekubuyia kamera nyingine. At least sasa utafikisha 2 million haraka.
Wow.
Umesikia aje?
Nadhani sijui kamera ya kuomba.
Ati nimeomba kamera. Yaani unaenda nimuombe. Anyway guys, hata hii unaona hii niliomba.
Anyway. Nipe nini 4GB, nimepata 2GB, sijui 4GB hiyo nini ya nini. Ama unipe 64.
Iko huko juu.
Wapi? Said God.
Hapo tu juu, angalia hapo juu.
Maliza video yako mimi ni
Iko na tissue.
Si
Guys, subscribe, like, comment and share.
siangushe hiyo kamera.
Lucy, hebu ambia subscribe.
Subscribe guys.
Subscribe, subscribe.
Lakini namdai 2 million. Mcomment hapo chini, muulize kama amenipea. Bado hajanipea. Bye.
Bye bye.